Japo ualimu, natumia lugha hiyo. Kwa wakati ule mwalimu alionekana hivyo, ndio maana labda wazazi wakawa wanasema hivyo. Lakini hapa niliposimama leo na appreciate sana walimu na ualimu, na mimi ni mwalimu. Mungu alitujalia siku nimemaliza tu form 6 nikafuatwa nyumbani, kwa masomo yako unahitajika katika skuli mbili, uende tu kajaze mkataba, sijaomba mimi, uende. Basi nikaenda kujaza mkataba, siku ya pili tu ajira. Kumbe ilikuwa ni dua ya nani? Ya mama. Nikawa kweli mwalimu karibu miaka 10. Hii ilikuwa ni salamu. Hiyo ni salamu ya Rawaza na hiyo kauli mbiu amka mwanangu. Lakini nije kwenye salamu sasa. Mama Samia oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Nani kama mama? Vijana wa kiume wamefunga hivi. Nani kama mama? Nitakupa sababu. Mwenyekiti wenu ni mama, katibu wenu ni mama. Kilichozaliwa leo kwenye rafiki wa wanawake na watoto, asilimia kubwa ni akina mama. Na kwa nini niseme nani kama mama leo? Kama labda nimewapitikia, nataka nikupeni umuhimu wa mama. Ndio maana leo nchi yetu unaiona ilivyo inaenda, Kwa sababu ya nani? Mama. Watafiti wanasema mama ndo mtu peke yake unapompa dhamana anakuwa mwaminifu mkubwa sana kuliko mtu mwingine yeyote. Hao ni watafiti. Lakini watafiti wanasema pia mama ndo mtu peke yake duniani mwenye uwezo mkubwa sana wa kutafsiri kilio au chozi la mtoto wake kwa vitendo. Lakini pia tumpongeze na kumtakia dua kiongozi wetu Dr. Mwinyi. Kwa kweli mama anapiga mwingi, Dr. Mwinyi anaupiga mno. Yale machozi yetu ya kila siku ya Wazanzibari yamepata ufumbuzi. Dr. Mwinyi oye! Kwa kweli hii siku haitoshi. Mwenyekiti, siku umeifanya jioni, lakini najua nini kime. Na ndio maana nilisema mwenyekiti aliponiambia nikamwambia ratiba imenibana, kesho natakiwa saa 3 niwe ukumbi wa Nyerere Dar es Salaam, kuna kikao muhimu na nyeti sana ya zile kero na changamoto za Muungano, na mimi ni mdau mkubwa sana. Nikasema wacha nami niwahi, nikipata usafiri asubuhi nitasafiri inshallah, lakini nikasema niwe na nyinyi. Kwa Dr. Mwinyi ambayo anayafanya ni makubwa, viongozi wetu wanafanya makubwa, tuwatakie dua, tuwatakie rahma kwa Mungu ili awajalie wafanye kazi zao kwa ufanisi na Mungu awafanyie pesi katika majukumu yao ya kila siku. Wako wanaonena huko. Afisa mkoa tuko kwenye elimu, lakini niache kidogo. Mwenyekiti niache kidogo. Wako huko pembeni wananena huko. Wananena, bahati mbaya hata Kiarabu hawajui. Wangekuja kujifunza kwetu. Wapo waliosema sijui ya wafadhiluka wapundaka. Wafadhiluka wapundaka. Sasa jamani, hebu fungueni zile clip muone. Hivi pundaka ni Kiarabu gani hicho? Wangekuja kwetu tukaambia sema wafadhiluka wa himaruka. Angalau tukaanza kuwafunza, si ndio? Lakini wameanza kutoa kauli ambazo sizo. Na waombeni sana vijana wangu, hizo kauli ziacheni mbali na mzione kama ni maradhi ya ukoma. Kauli za uchochezi sio mahali pake sasa, ni wakati wa uchumi na maendeleo. Hizo zote ni salamu tu hizo, ingawa muda hautoshi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.